Nitumie fursa hii kuwashukuru waumini wa msikiti kuu wa Ijumaa kwa maana mkoa wa Katavi. Mpaka sasa na wao wamechangia takriban shilingi 2,920,000 ambazo tunaendelea kwa sababu hatujamaliza Ramadhani na jengo bado linaendelea. Kwa hiyo naamini alhamdulillah kwa hatua tuliyofikia tumeona kiongozi wetu shekhe wetu wa mkoa aweze kutuwekea jiwe la msingi. Kwa hiyo nimuombe sasa Mheshimiwa Shekhe wa mkoa atakuja hapa kwa ajili ya kutuwekea jiwe la msingi. Tatu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Miongoni mwa mambo ambayo mkoa wetu umeyapanga kuyafanya ni pamoja na kuboresha huduma za afya. Na tunapoboresha huduma za afya tunaisaidia serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuanzia tumeanza na maabara hii, maabara ya Kiislamu itakayofuata taratibu za Kiislamu hasa katika upande wa kutenganisha jinsia, kwa maana ya wale wahudumu wa kiume watawahudumia wahudumiwaji wa kiume na wahudumu wa kike watawahudumia wale wahudumiwaji wa kike. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaanza mwanzo huu huku tukijipanga kuendelea kujenga vituo vya afya katika kila wilaya kama ambavyo ilivyo azma yetu. Kwa hivyo ni furaha yangu kubwa kuona leo Waislamu wa mkoa wa Katavi wanashuhudia kwa mara ya kwanza jiwe la msingi likiwekwa katika maabara. Sisi sote tunafahamu kwamba mwanzo wa tiba ni vipimo. Hauwezi ukatibiwa bila kupima. Kwa hiyo maabara hii itasaidia kupata vipimo mbalimbali ambavyo vitamwezesha mtu kujua anasumbuliwa na tatizo gani.
Ninafurahi kwa mengi sana kwa sababu changamoto ambayo tuliopo katika mahospitali na haswa sisi wakina mama tunapoenda kupata matibabu kwa kupitia madaktari wa kina baba inakuwa ni mtihani, hususa wa kina mama wa Kiislamu. Tunapata changamoto kubwa sana. Lakini ninafurahi sana kwamba ufunguzi uliofanyika hapa katika msikiti huu wa mkoa ni ambayo madaktari wa kike watakuwepo. Tumefurahi sana tukiwa kina mama wa Kiislamu kwa sababu tutakapokuwa tunapata maradhi ambaye maradhi ameyaleta Allah na yeye ndo atakayetupa shufaa, tutatibiwa na daktari wa kike.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia shehe wetu wa mkoa na jopo lake kuangalia kwamba hili jambo ni zuri kwa wamama na wababa wa Katavi. Ninafikiri kina baba wote wamelifurahia na akina mama ndo zaidi na zaidi tumelifurahia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.